Hatuko tayari kuona mwakilishi ambaye atageuka kuwa kero kwa wananchi katika eneo lake. Chama cha Mapinduzi kinawataka wateule wetu wote ambao wameteuliwa katika udiwani au awe mbunge, hatuhitaji kuona uwakilishi goigoi. Huyo atashughulikiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za chama chetu.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora, kupitia kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, Mzee Hassan Mwakasubi, kinatoa pongezi na shukurani nyingi sana kwa wananchi wote wa mkoa wa Tabora kwa kazi nzuri ambayo imefanyika kuanzia mchakato wa kura za maoni mpaka tumefikia kwenye uchaguzi mkuu, na katika uchaguzi huo wananchi wamekipa ushindi Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo, ushindi wa kuridhisha kabisa usiokuwa na mashaka yoyote. Kwa Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu tunawapongeza sana wananchi wa mkoa wa Tabora. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kinawapongeza wagombea wote walioshinda kutokana na uchaguzi wa 2020, madiwani wote walioshinda wa Chama cha Mapinduzi, chama kinawapongeza, wabunge wote walioshinda, chama kinawapongeza. Lakini pia kinatoa pongezi za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa ambao ameupata. Huu ni ushindi ambao ni haki ambayo iliyokuwa ni wajibu yeye kupata ushindi huu, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Katika awamu ya tano serikali imetekeleza vizuri ilani yetu ya uchaguzi, hali iliyopelekea wananchi wote wamekuwa na imani kubwa na Chama cha Mapinduzi kulingana na utekelezaji uliofanyika. Kwa hiyo kura ambazo amepata Dr. John Pombe Magufuli ni kura ambazo amestahili kabisa bila shaka ya aina yoyote. Na kama chama mkoa tunatoa pongezi za dhati kabisa kwake yeye, kwa makamu wa rais, mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri ambayo walioifanya. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kinaipongeza serikali ya mkoa wa Tabora inayoongozwa na Dr. Sengati kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wakiifanya kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya kiserikali ambayo ilikuwa ni kazi ya kuwahudumia wanatabora, na wanatabora wamepata imani ya kutosha kulingana na utendaji mzuri wa serikali, hali iliyopelekea kukipa kura Chama cha Mapinduzi. Malengo yetu kama Chama cha Mapinduzi mkoa, tulikuwa tumejiwekea malengo ya kushinda majimbo yote 12 kwa 100%, na tulikuwa tumejiwekea malengo ya kushinda kata zote 203 kwa 100%, na tulikuwa tumejiwekea tupate ushindi wa 90% ya kura za rais. Baada ya matokeo ya uchaguzi, tumefanikiwa kushinda kwa 100% majimbo yote 12, na tumefanikiwa kushinda kata 196, tumepoteza kata 7. Malengo yetu ya 100% hayakufikia. Tumeshinda uchaguzi kwa ngazi ya kata kwa 97%. Malengo yetu yametimia katika uchaguzi wa majimbo. Tuliwekea malengo ya kushinda majimbo yote 12 na tumefanikiwa kushinda majimbo yote 12. Hili ni jambo ambalo la heshima kubwa sana ambao wanatabora wametupa. Mbali na salamu hizi na kuwashukuru, nitoe pia shukurani za dhati kwa wananchi wa jimbo la Kaliua ambao jimbo hili lilikuwa liko upinzani, lakini kwa kazi nzuri zilizofanyika mwaka 2015 kuja 2020, kazi nzuri za utekelezaji wa ilani zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kufanya kazi nzuri katika jimbo hilo la Kaliua, na wananchi wameamua kurudisha jimbo hilo mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Hili tunawashukuru sana na tunawabariki sana wakazi wa jimbo la Kaliua kwa kuamua kulirudisha jimbo hilo kwenye Chama cha Mapinduzi. Baada ya uchaguzi sasa, nini ambao ni mwelekeo wetu wa Chama cha Mapinduzi? Chama cha Mapinduzi kinawataka wateule wetu wote ambao wameteuliwa katika udiwani na walioteuliwa katika ubunge, ambapo kwa sasa tayari ni wabunge kwa sababu wamekwisha hapa. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kinataka waende wakafanye kazi za uwakilishi Jinsi inavyotakiwa. Chama cha Mapinduzi hatuhitaji kuona mwakilishi katika mkoa wetu wa Tabora, aidha awe diwani au awe mbunge. Hatuhitaji kuona uwakilishi goigoi. Tunataka uwakilishi utakaoshughulika na shida za watu. Tunataka uwakilishi ambao utakaotatua shida za watu. Tunataka uwakilishi ambao utakaokuwa ni watu wasikivu, wanyenyekevu na wenye nidhamu katika ufanisi wa majukumu yetu. Uwakilishi wa aina hiyo ndio unaotakiwa kwenye Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi tuliweza kuwateua wagombea hao waende wakawakilishe Chama cha Mapinduzi, na wananchi wamekipa heshima kubwa sana Chama cha Mapinduzi kwa kuwachagua wao kuwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi na kuwachagua wao kuwa wabunge katika majimbo yao ambayo Chama cha Mapinduzi kiliwasimamisha. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinataraji na kinataka kuona kila aliyechaguliwa katika udiwani na ubunge anatimiza majukumu yake jinsi inavyotakiwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna kauli mbiu yetu tunaosema mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Kwa hiyo maandalizi ya uchaguzi unaofuata yanaanza sasa kwa kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi unafanywa jinsi inavyotakiwa kwa kila diwani kwenye kata yake na kila mbunge kwenye jimbo lake. Hatutokuwa tayari kuona mwakilishi anakuwa goigoi, hatuko tayari kuona mwakilishi ambaye atageuka kuwa kero kwa wananchi katika eneo lake. Huyo atashughulikiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za chama chetu. Chama chetu kinaamini wananchi watatoa ushirikiano kwao kama wawakilishi wao kwa sababu wamewapa kura za kutosha. Kwa hiyo wanachopaswa wao kukifanya kama madiwani na wanachopaswa kukifanya wao kama wabunge ni kuhakikisha kuwa karibu na jamii wanayoiwakilisha, ni kuhakikisha kuwa wasikivu katika jamii wanayoiwakilisha, ni kuhakikisha wao wanakuwa sehemu ya sauti ya jamii hiyo katika ngazi yao. Na tunaamini serikali iliyopo itaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwao. Lakini ili tuweze kufanikiwa utekelezaji huu, ni lazima serikali itekeleze wajibu wake. Tunaamini chini ya mkuu wa mkoa wetu wa Tabora Dr. Sengati, watumishi wote wa serikali wataendelea kufanya kazi vizuri kama walivyokuwa wanafanya kazi vizuri. Isipokuwa tunachowataka kwa sasa ni kuongeza juhudi na jitihada kubwa kutatua kero za watu na wao wasigeuke kuwa kero katika jamii. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imewaweka wao katika nafasi zao ili waende wakawahudumie watu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawaweka wao watumishi wa serikali waende wakageuke kuwa kero. Kwa hiyo kama chama tunawataka waende wakafanye kazi kwa weledi, kwa usikivu, kwa unyenyekevu, na wao waende kuwa ni chanzo cha mafanikio na maendeleo. Ukiangalia leo katika mkoa wetu tumefanikiwa mambo mengi sana katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika mafanikio hayo kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto tulizokutana nazo katika kipindi tulichomaliza cha miaka mitano zitutengenezee kuwa hizo changamoto zigeuke kuwa fursa na watu waende wakafanikiwe sasa kuona kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imepewa imani tena kwa mara nyingine kuendelea kuongoza inakwenda kufanya vizuri. Hatuko tayari kuona mtumishi wa serikali anageuka kuwa kero na anageuka kuwa ni tatizo kwa ajili ya kukwamisha jitihada na maendeleo katika mkoa wetu. Hatuko tayari kama chama, na tunaamini kabisa kwa utendaji mzuri ambao unaoendeshwa kwa sasa ambao umeonekana uko chini ya mkuu wetu wa mkoa uko vizuri kabisa, na kama chama tuko tayari kutoa ushirikiano wa hali yoyote ile, kwa sababu sisi ndio wenye dhamana ya serikali hiyo ambayo tuliopewa na wananchi. Nitumie nafasi hii pia kuwataka watumishi wa serikali kipindi hichi sasa tunachokwenda kwenye utekelezaji, na sasa tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hotuba yake ya kuzindua Bunge ametoa mwelekeo wake, anataka serikali iweje. Nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais, amejikita katika kuhakikisha sekta binafsi zinakwenda kufanya kazi vizuri na zinakwenda kufanikiwa zaidi. Ukiangalia mwelekeo wake amegusa sana kuonyesha sasa tunataka twende katika mwelekeo wa kutengeneza au mwelekeo wa kuwa na kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwataka wananchi wote tutumie vizuri mvua hizi zinazonyesha kuweza kwenda kulima mazao yetu vizuri, lakini pia niwatake watumishi wa serikali wa sekta ya kilimo, huu sio wakati wa kuendelea kukaa maofisini.
Watoke kwenda kushirikiana na jamii huko, kwenda kuwaelimisha na kuwasaidia jinsi gani ya kuweza kupata mazao yaliyo bora, mazao gani yanapaswa kulima katika ardhi ya mashamba yao, na ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaanza kuzitumia mvua hizi kwa sasa. Huu ni wakati wa kuanza kazi, na kazi hii inaanza sasa kwa ushirikiano kati ya jamii, chama na serikali, na tunaamini kwa pamoja tunaweza. Asanteni sana, karibuni sana.